Furaha kutokana na ugumu wa mchakato ulivyokuwa hapo mwanzo. Unaweza ukatujuza ugumu ulikuwa wapi hasa pakuja kufanikisha hichi tunachokiona leo?
Ya ugumu ni mkubwa kwa sababu kuandaa jezi ambazo zinaenda kutumika katika msimu katika klabu kubwa kama ya Simba Sports Club ni changamoto kubwa kwa sababu muda wote unafikiria jinsi gani ambavyo wanasimba na mashabiki wataenda kupokea uzi wao huo mpya. Na vile vile ni kwamba wakati sasa mpo kwenye process ile, yani kuanzia designing, unapoletewa design, kwa mfano sisi tuko na Diadora, lakini Diadora aamui tu yeye mwenyewe, anafanya design then anakuletea, mnaangalia. Sasa unaangalia unaona hii kweli ikienda, yani unajaribu kuchukua mawazo ya watu wengi kwamba je, hii ikienda kweli, je, wana Simba wataipenda au reaction itakuwaje? Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi ambavyo vinaumiza akili. Yes.
Moja kati ya changamoto hizo ni hapa katikati kusambaa kwa zile picha ambazo zilikuwa zina muonekano wa jezi hizi. Kwako wewe ilikuwa ni headache kiasi gani baada ya kuona kile ambacho kimeonekana?
Nipende kusema kwamba of course ni headache unapata, lakini nilikuwa niko very confident kwa sababu nilikuwa nikiangalia ile mock-up ambayo ilitumika na hata materials ambayo ilikuwa imetumika, niliona kabisa si material ambayo sisi imetumika kutengenezea jezi yetu.
Ilikuwa ni tofauti na
Yeah, ni quality ni tofauti. Nadhani mmeona kitambaa chetu. Kitambaa chetu ni Preservation number 1. Ni kitambaa ambacho kama nilivyosema jezi anaivaa Arsenal, Barcelona, Man City ni sasa na jezi anaivaa Simba Sports Club kwa sababu ndio jezi ambayo ina viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia ile fabrics ambayo imetumika kutengeneza kile kitambaa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nilivyoona nikaona okay, ni kitambaa plain, lakini najua jezi yetu ina patterns ambazo nadhani mmeziona. Jezi zipo nadhani mmeiona. Yes.
Pattern hizi na zile ambazo zilikuwa zimevuja kuna namna zina utofauti.
Ni very Yes, nazungumzia patterns ya kitambaa chenyewe ni tofauti. Ile ni kitambaa cha kawaida na hata zile mock-up zake unaweza kuona ni tofauti. Distance kati ya logo na logo ni tofauti. The quality of the logo. Nimezungumza sisi jezi yetu sasa hivi ukiangalia logo zote za pale mbele zile unazo club ni 3D, ile ni rubber. Ukija logo ya Mo Kora ni rubber. Ukiangalia logo ya Diadora ni rubber, Jayrutty ni rubber. Yani kitu ambacho utafua, utapiga pasi, utakaa nacho kwa muda mrefu bila kuweza kubanduka wala kuharibika.
Labda ulifanya utafiti na kuchunguza ilikuwaje mpaka zikapatikana, na uchunguzi wako umekupa majibu gani na nini umejifunza kwenye sakata hili katika mwaka wako wa kwanza wa kibiashara?
Kibiashara.
Naomba hilo swali nisiweze kulijibia kwa sasa kwa sababu factors ziko nyingi, kwa sababu kwenye mchakato wa jezi una mambo mengi. Kuna siku watu watahitaji waone logo placement, kuna siku watu watahitaji waone inavyokaa. Yaani kwa kuna mchakato mwingi sana ambao ndani yake. But ni mwaka wa kwanza, mara ya kwanza changamoto zinakuwepo, na vile vile kuna mtu anaweza akafanya hivyo upinzani wa kibiashara, sababu kama tunaingia sokoni kuuza bidhaa moja na mtu anaweza akaja kukupreempt ili kuharibia biashara yako, lakini uzuri wenyewe kizuri cha jiuza na kibaya cha jitembeza.
Unadhani ni mbinu ya makusudi labda ya wapinzani na watu ambao wana nia ovu na wewe?
Mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu, so naelewa mbinu za kibiashara. Kuna mbinu safi za kushindana na kuna mbinu ovu za kushindana, so naelewa. So
Mwitikio unakupa hamasa kiasi gani ukiwa ni mwaka wa kwanza kabisa?
kiukweli mwitikio ni mkubwa na hii inanipa moyo, na hii niseme kweli kwa wanasimba kwamba wanunue jezi original. Tumejaribu kuleta vitu ambavyo ni tofauti, tumejaribu kuweka bars, tumejaribu kuweka njia ambayo wanasimba na wapenzi wa michezo nchini wanatakiwa wafuate, kwa sababu unaponunua jezi original una support klabu yako, una support nchi yako, una support mashabiki wa timu yako. Leo hii wanasimba wanategemea kupata mambo makubwa sana kutoka Jayrutty. Sisi tuliahidi vitu vingi na tunaenda kufanya, si ndio?